Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuweka mpaka siku ya leo tukiwa na afya njema kabisa. Lakini pia napenda sana kumshukuru mkuu wa chuo kwa kunialika tena kuwa mgeni rasmi leo, lakini kuja kuwagaia nyinyi vyeti wale wahitimu 200 na ngapi umesema?
230.
Wahitimu 230 ambao leo watapata vyeti vyao ili waweze kwenda kupambana na kwenda kujitafutia ajira zao, lakini pia kwenda kujiajiri. Ndugu zangu wahitimu, napenda sana siku ya leo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka sera nzuri, sera wezeshi ambazo zimetufanya sisi vijana, kina mama na jamii kwa ujumla tuweze kuingia kwenye shughuli za uzalishaji mali, lakini vile vile kuweza kuingia kwenye shughuli za kujiajiri. Kama ambavyo ameanza hapa mkuu wa chuo, Mheshimiwa Rais ametuletea majengo mbalimbali ya vyuo. Wameleta vyuo vya kati na vyuo vya juu vya elimu ya juu, lakini pia na vyuo vya ufundi. Inafaidika kwa jamii ambayo iko jirani na VETA, nayo imefaidika na kuwepo kwa umeme hapa, kuwepo kwa maji hapa, kuwepo na miundombinu ya barabara na mengineyo. Lakini jamii iliyokuwepo hapa pia imefaidika kwa nyinyi kuwepo hapa. Nyinyi mkiwepo hapa, jamii iliyokuwepo hapa jirani itafanya biashara, na mnaweza mkajiona leo mko wachache mnaohitimu, lakini miaka mitano mbele chuo kitajaa watu wengi sana. Hiki kitakapokuja kimejaa watu wengi, watahitaji hostel, watahitaji kupanga, walimu wataongezeka, watahitaji kuishi huko mitaani. Kwa hiyo jamii hapa itafaidika pakubwa sana. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa maoni yake ambayo ameyaona, akaona basi alipambania eneo hili na apambanie VETA Mafia ijengwe kwa ustadi wa namna hii ambao tunauona hapa. Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo mnajua, ni naibu waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Mafunzo ya Ufundi. Leo hii tunapohitimu hapa ni juhudi zake yeye ambayo alikaa na mkuu wa chuo na alinishirikisha mimi, akanambia DC, hawa vijana wetu wanapata shida, kwa nini tusianzishe programu ambayo hawa vijana watajifunza hapa Mafia fani mbalimbali. Bodaboda wanapata shida, leseni wanaenda kutafuta nje ya Mafia, kwa nini tusianzishe programu hapa wakapatia leseni hapa hapa Mafia, asipate usumbufu na wengineo. Kaambia basi hilo ni jambo zuri, ngoja tuliratibu. Na mimi nashukuru sana mkuu wa chuo alikuwa msikivu na tuweza kuratibu hili swala mpaka leo hii mmefikia hapa. Makofi kwa mheshimiwa mbunge. Makofi kwa mkuu wa chuo. Na mkuu wa chuo alivyokuja
Makofi kwa mheshimiwa.
sasa na mkuu wa chuo alivyokuja ofisini alikuwa na mashaka, sisi tutapata watu kweli? Nikamwambia wewe, ili swala tuachie hapa, wewe kaandae mambo yako ya programu zako, lete ratiba, watu wa kuwafunza hao, sisi kama serikali tutajua tutawapataje. Ndio hawa sasa wanamaliza leo. Makofi kwenu. Ndugu zangu, napenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongezeni sana nyinyi wahitimu kwa kuweza kujitokeza. Najua mlikuwa na shughuli nyingine nyingi ambazo mlikuwa mnazifanya huko majumbani kwenu au sehemu zenu za biashara, lakini mkaona hapana, mtenge nafasi hii muda huu mkaja kujifunza hapa. Na hiki mlichokipata leo ni kikubwa sana, kikubwa mno, ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yenu kuanzia leo hii. Lakini vile vile niwapongeze wazazi na walezi kwa kuweza kuwaruhusu, lakini vile vile kuweza kuwahudumia vijana wetu pindi ambapo walipokuwepo huku chuoni, wanaporudi nyumbani mliweza kuwahudumia vizuri na mliweza kuwaruhusu na wengine kutoa hata nauli wa vijana hawa kuja. Hongereni sana, hamjapoteza fedha. Ndugu mkuu wa chuo pamoja na wajumbe wote ambao mpo hapa, hakuna ambaye hajui umuhimu wa elimu, tunazungumza kila siku. Lakini hapa leo mtapata cheti. Hicho cheti ndio kitakuwa na tofauti kati ya wewe na ambaye hana elimu. Ambaye hana elimu hana nini? Cheti. Ambaye ana elimu ana nini? Cheti cha kwanza. Lakini ujuzi, leo hiyo una ujuzi. Ujuzi wewe unao huu kwa ajili ya kusoma hapa.
Ambaye hana ujuzi mtakuwa ni tofauti. Kama we ni mwanamke, mnaweza mkawa wanawake wawili, umri mmezaliwa mwaka mmoja, urefu sawa, unene sawa, au embamba sawa, kimo sawa, lakini wewe una ujuzi mwenzako hana. Kama wewe ni kijana wa kiume, mnaweza mkafanana umri, mkafanana kila kitu, lakini wewe ukawa una ujuzi mwenzako hana. Huo ndio utofauti, umejiongezea wewe mwenyewe thamani. Kwa hiyo inapotokea nafasi au chochote, akahitajika mwenye ujuzi wowote, mwenzako hana cheti, hana ujuzi, wewe unasema nina cheti hiki hapa na ujuzi ninao, hapo vipi? Hapo vipi? Ehe. Lakini vile vile inapotokea swala la ajira, matangazo ya ajira, utaenda kuomba ajira bila wasiwasi, kwa sababu chuo hiki cha VETA ni chuo cha serikali, na leo unapata cheti, unapata cheti cha serikali, unatambulika na unaweza kuajirika popote ndani ya nchi ya Tanzania. Hapo vipi? Lakini vile vile unaweza kujiajiri baada ya kutoka hapa. Unaweza ukajiajiri, unaweza ukatafuta mtaji wako. Walisema pale vijana, unaweza kufungua saluni, ukafungua taasisi yako, ukafungua chochote ambacho kikakusaidia. Lakini unaweza ukachukua mkopo benki, wapo taasisi zetu za benki NMB, CRDB ziko hapa na benki nyingine, wakupa mkopo, lakini sio kausha damu. Wakupa mkopo, ukanunua bodaboda, ukaanza kuendesha, ukarudisha rejesho na bodaboda yako ukabaki nayo. Lakini ukafungua saluni, ukafanya biashara yako ya saluni na hela ikaingia. Lakini pia kusoma kunaongeza wigo, jiografia, unaongeza network. Leo ulikuja wewe na begi lako peke yako, ulikuja wewe kama Asha au kama Saleh, lakini unaondoka hapa umepata company, unaondoka hapa unajuana na watu zaidi ya 10, unajuana na watu zaidi ya 20, zaidi ya 50. Wakikuona, yule nilisoma naye. Kwa hiyo ukisoma unatanua wigo. Huko nyuma labda ulikuwa unawajua wale wanafunzi ambao ulisoma nao primary, ndio unawajua. Na uliosoma nao sekondari ndio unawajua. Lakini hapa sasa unasema tulimaliza VETA pamoja. Na siku hizi kuna smartphone hizi, mnafungua group lenu la pamoja la mlomaliza mwaka huu. Humo ndani mnajadiliana mambo mengi, mnapeana connection humo, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo wewe utakuwa ni tofauti na yule ambaye amebakia wapi? Amebakia nyumbani. Niwatie hamasa ndugu zangu ya kuja kusoma hapa. Kama una ndugu yako, mdogo wako, kaka yako, dada yako, mwanao, niwaombeni sana sana sana, tutiane shime, tuje tusome hapa. Kusoma hakuishi. Niliwaambia siku ile kina mama, kusoma. Leo tutagawa vyeti. Tutagawa lena leo kwa wale ambao zimeshafika lena, tutawagaia lena zenu mkaanze kazi. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa pikipiki. Alitoa pikipiki kwa maafisa ugani, ametoa pikipiki kwa watendaji wa kata, ametoa pikipiki kwa makatibu kata. Sasa wale wote ambao wamepewa pikipiki na Mheshimiwa Rais alafu hawajui kuendesha, waje kuja kujifunza hapa namna ya kuendesha. Nasema hivyo kwa sababu kuna maafisa ugani wengine na hawa hata makatibu kata na watendaji wa kata wamepewa pikipiki, lakini waendeshi wao wanaendeshwa. Wengine wanawake wanawapa wanaume ndio wanafanya nini? Wanawaendesha. Pikipiki nyingine ya serikali zile, unampa labda boyfriend au mume anakuendesha kupeleka mpaka ofisini, anakuacha. Akitoka pale anaenda kufanyia nini? Anaenda kufanya nini? Anaenda kusanyia, kufanya kubeba abiria kwa pikipiki ya nani? Ya serikali. Na hapo shukuru kabeba abiria, na huwezi kushukuru sana kwa sababu ile sio kubeba abiria. Anaweza akambeba nani? Akambeba nani? Akambeba nani? Akambeba kichenchede, mwana kishtobe, wako ofisini. Kwa hiyo ni vyema tukajifunza sisi wenyewe, tukajifunza udereva ili tupate leseni. Hata kama ni mwanamke jifunze. Hapo unakuwa mwanamke shujaa, unakuwa malkia wa nguvu. Jifunze kuendesha bodaboda hiyo, ili unakuwa na leseni yako, unakuja zako kazini, unapaki pikipiki yako, unaingia, unafanya kazi yako, ukitoka muda wote unatoka na nini. Sio ukitoka Uko wapi? Mimi niko zangu huku. Wewe chukua. Sasa inakuwa haina maana. Lakini vile vile nitoe heshima kwa wengine wote. Wote, jamii nzima ya Mafia, VETA ipo hapa na leo ushahidi kwa wapo hapa vijana wamemaliza. Kwa hiyo wote kwa pamoja wetu tujitokeze kuja kusoma hapa, kujifunza mambo mbalimbali. Hawa waliohitimu hawa ndio hao niliyoyataja, lakini kuna ambao wanaendelea mambo ya umeme, kuna wale pale mafundi cherehani wetu, kuna yani mambo yako mengi. Kwa hiyo naweza kuja hapa kujifunza, ambapo utakapojifunza hapa utaondoa umaskini kwa kujiendeleza kwa kipato,